Nishakwambiaga na nikakupa onyo, achana na mwanaume wangu, lakini haukutaka kunisikia. Leo naona madhara yake. Huu ni mfano tu, picha kamili na bado. Unatia huruma, kula hapo. Kula, iko chakula chako, kula. Kula. Unaita ubishi. Wewe. Kiko wapi sasa? Ulichokuwa unajilingia nacho. Hivyo kwa unatoka huko mjini, uje hapa kijijini uchukua unaumeza watu mwenyewe ukaona kama una faidi, si ndio? Au umefanikiwa nini? Naongea na wewe.
Ndesi, kwa unamfanya mwenzio hivyo?
Na wewe. Naomba usiniingilie. Ndugu yako huyu anakusaidia nini? Nakuuliza ndugu yako?
Hata kama sio ndugu yangu Ndesi, sio ndio mnyanyase kama hivyo.
Sipendi. Naongea na wewe. Cheki unavotia huruma. Nenda kamchukua wewe waziri sasa. Sasa sikia nikwambie. Ulivyokuwepo hivyo ndio mpaka kifo chako kitakukutia hivyo hivyo.
Ndesi, ushamfanya hivi na kumuua pia unataka umuue? Rafiki yangu, mwache tu hivi hivi kuliko umuue. Mwache tu hivi hivi.
Wewe nitakufanya kama huyu.
Dada samani, kama umefikia huko.
Hebu nyanyuka hapa, toka. Toka nenda ndani.
Mandese, kwanza shikamoo.
Marahaba.
Mimi kuna swali nataka nikuulize sana mamangu.
Swala gani?
Kuhusu Mwanaiba.
Iba.
Ule kifo chake cha Mwanaiba cha kutatanisha sana. Maki mdogo wangu Mishi kila kikao Mwanaiba, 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 Mwanaiba. Sasa nikaona bwana nikuulize mamangu, wewe wapo, wewe na mamake Mwanaiba na wewe ni marafiki. Maki kifo chake yaani kimekuwa ni cha ghafla ujue.
Sasa unaniambia Mwanaiba, Mwanaiba, marafiki Mwanaiba. Mwanaiba mimi mamake mzazi
Ala. Kwa hiyo mama ameshakuwa kushangaza tayari.
sana.
Na kuchanganya nani tena mama?
Sasa utaniulizaje mimi hilo swala? Eh? Kifo cha ghafla, mfuate mama Mwanaiba. Unaniuliza mimi Mwanaiba kafa ghafla, mimi nitajuaje?
Ah. Sawa, Mwanaiba wewe sio mamake, lakini wewe na mamake na Mwanaiba ni marafiki.
Samani. Hichi kichwa sio cha kukichezea. Tena nakuomba samani kabisa. Sina undugu na Mwanaiba wala sio familia kina Mwanaiba. Kwa hiyo ninachokuomba, mambo yako kama umetumwa, umeagizwa, sina haja kunifuatilia. Iwe mwanzo na mwisho. Sitaki tena nisikie hilo swala la Mwanaiba kuniuliza mimi. Samani.
Hapa duniani kuna vitu vinafurahisha, lakini pia kuna vitu vinahuzunisha sana. Lakini hichi kinayashangaza sana macho yangu. Hivi ulishawahi kuona wapi mwanamke kumfosi mwanaume kuwa naye kwenye mahusiano?
Ni akili na tena ni upungufu wa maarifa. Hivi wewe nadhani sisi tungesoma tungekuwa na tabia kama za Ndese? Hivi nadhani wanawake wote wa mjini waliosoma wana tabia kung'ang'ania mapenzi kama anavyong'ang'ania Ndese?
Ni kweli, tena ni kweli haswa. Sasa sikia, mimi kama akiendelea kufanya huu upuuzi wake, nitaondoka mimi mwenyewe mpaka nyumbani kwao, nitaenda kumwambia anachokifanya sicho, kwa sababu anatuzalilisha sisi wasichana wa kijiji hichi kuonekana sisi ni malaya, tunawafuata wanaume kuomba mahusiano nao.
We! Tena ishia hapo hapo, usithubutu kunyanyua mguu wako na kwenda kwa Ndese. Ndese na familia yake ni wachawi, usije ukafa shoga yangu, na huko unakwenda siko. Mimi sipo kabisa, sina nauli ya kunifikisha huko. Beba ndoo yako tuondoke.
Nimekuletea iko chakula ule. Nimekuonelea huruma. Siku saba ujue ni nyingi. Mtoto wetu usije ukafa mapema bure, nataka ufe kidogo kidogo. Naomba ule chukua chakula. Bwana usiletee ubishi, msikia? Ubishi wako ndio unakuponzaga siku zote. Kula chakula hiko. Kula, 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 kula. Kitu bishi hili.
Ndese. Ndese rafiki yangu. Nimetoka huko nimekuja mbio mbio. Nimetoka huko kisimani. Nimemkuta ule Mishi ule. Sijui na nani yule wanamuita? Nani ule? Witi. Walikuwa wanakusema. Ndugu yangu amekuvua nguo amekuacha uchi. Hivi unajua wamekusema?
Wamenivua nguo kivipi? Hebu naomba uongee hilo neno nijue. Usiniweke mafumbo mafumbo.
Mara o, sijui Ndese, sijui anamng'ang'ania waziri, waziri hamtaki, sijui na nini unajipendekeza. Mwanamke gani wewe unayemng'ang'ania mwanaume? Shoga yangu amekuvua nguo. Wamekuvua nguo.
Sawa sawa. Nashukuru sana Salome. Ndio maana ninakupenda. Sasa sikia nikwambie, ninakuahidi kitu hiki kimoja. Jioni, yani siku ya leo ishi.
Wale lazima watakanyaga katika ardhi ya nyumbani, sawa? Hey, watanitambua kama mimi Ndese ni nani katika hiki kijiji.
Yaani wewe shoga yangu, bora tu ufanye hivyo. Maana ukisema usifanye, mimi utakuwa umenivua nguo ndugu yangu. Na mimi utakuwa umeniacha uchi kabisa. Yaani tena utakuwa umenizalilisha kweli kweli.
Sawa Salome, nenda kamalizia kazi zako, mimi nitadili nao, sawa? Ondoa shida Salome, nenda kaendelee na kazi zako, baadaye nitawakomesha, utanijua mimi Ndese ni nani, sawa?
Haya basi sawa. Basi sawa ndugu yangu, maana nimekimbia huko hai hai, nimeacha na ndoo huko huko kisimani.
Sawa, naendelea kula nasema kwa ajili yako.
Bi Mazoea, mi kuna mambo yananichanganya. Sijui haya mambo yanakweje kweje.
Mambo yepi tena?
Ujue mimi nikiwa kama kiongozi ninapanga mambo yangu, lakini nani tena mwingine anayapanga mambo yaliyokuwa nje ya kwangu?
Haya ni mambo yepi mbona?
Maana nimeona kuna msukule ameingia ndani ya kijiji, sina taarifa naye kama kiongozi.
Hata mimi pia nilikuwa sina taarifa kama wewe, lakini tumeletewa zawadi. Kwa hiyo hule msukule ni wa kwetu sisi,
Yuko wapi kwa sasa? Aha, ninaweza kumuona
haina shida. Huyu ona
vizuri. Bi Mazoea, inaonekana ni mtu wa nguvu,
sana kabisa.
ni mchapa kazi,
Mimi ni mchapakazi
anaonekana ni mwenye nguvu.
sana.
Kwa wakati huu tunahitaji kufahamu asili yake, anatokea wapi.
Sasa wewe hilo lisikusumbue. Zawadi ikifika, wewe tena unataka kujadili nini sasa?
Nimekuelewa, ila hakikisha anakatwa ulimi na kuchanja chare 12. Umenielewa?
Bi Mazoea, ninafahamu vizuri, ila nataka kujua kuna kitu gani kinachoendelea.
Hakuna geni usiolifahamu.
Sawa, nimekuelewa. Hata hivyo, nilikuwa nataka nikwambie tu ile kazi ulionipa ya kutafuta maeneo ya kudumu kwa ajili ya yule msukule imeshindikana. Ndiyo, lakini nilikuwa na wazo, kwa nini tusimpeleke kule shambani tukamweka kule kwa ajili ya muda?
Shambani?
Tutamweka kwa ajili ya muda, tukisubiria tukipata makazi ya kudumu kwa ajili ya kumweka yeye pale.
Hapo nimekuelewa. Hamna shida.
Kama unataka mali utalipata shambani. Kama unataka mali utalipata shambani. Doza, rafiki yangu, unajua kuna msemo mmoja unasema hivi, siku zote ukiongozana na mwizi na wewe lazima uwe mwizi. Sasa wewe ndugu yangu unaongozana na huyo mvivu, na wewe unaelekea kuwa mvivu sasa.
Hata kwa uvivu gani ndugu yangu?
Unajua nini wanangu? Yaani kitu ambacho mkijue nyie, mimi sasa hivi nishakuwa mwanamuziki. Usiku nimeota bonge la ndoto ni kubwa hili. Ndoto yangu mimi nimeimba nyimbo. Yaani ni bonge la ngoma. Ngoja niwape, nipe biti. Nipe biti mwanangu. Mchuzi, mchuzi. Waya. Mchuzi ni mchuzi hata kama mabamia. Mchuzi, mchuzi.
Msikie sasa. Msikilize ndugu yako. Akwambia mchuzi mchuzi hata kama ni 700 na mchuzi.
Ndio hayo nilokuambia wewe sasa. Sasa unajua tatizo ni nini? Alafu anawaza kuwa mwanamuziki, alafu yuko kijijini shambani. Alafu shambani kwenyewe kwa waziri maviazi. Ukiongozana na mwizi na wewe lazima uwe mwizi.
Jamani, mimi naambia hivi, hivi mnanidharau dharau, lakini siku nikitoboa, yaani nikiwa star, so nakujua, yaani kichale.
Hivi Kichale, Kichale. Unadhani kuwa star rahisi au kama makalio tu kila yoyote anakuwa star?
Yaani eti wewe Wewe ngoja tu, mimi nitakuwa. Ndoto yangu haijanidanganya. Lazima niwe mwanamuziki bobu.
Kama alivyosema ni ndoto, umesikia? Hizo ni ndoto za Alinasha.
Jama, sasa ndio madeni. Kazi ile.
Unashangaa nini? Hivi waziri, unanichukuliaje mimi? Nakushobokea sana. Hivi katika hiki kijiji kuna wanaume wangapi mpaka nakupenda wewe?
Ndese, Ndese. Unaongea maneno mengi sana, mwisho utakufuru tu. Tambua kwamba mapenzi ni chaguo la mtu kutoka moyoni.
Mapenzi ya samaki, samaki ndio samaki mafungu haya matatu.
Alafu Ndese, kama wewe unadai kwamba wewe unanipenda mimi, mimi sikupendi Ndese. Mimi moyoni mwangu yupo mtu ninayempenda.
Sasa eti moyo. Mimi nilikwambia yule jamaa yule madeni atamsumbua.
Kwa hiyo mimi nafikiri hata wewe tafuta mtu mwingine ambaye atakupenda kama mimi nilivyokuwa nampenda mwenzangu. Lakini Ndese, tambua kabisa kwamba mimi sikupenda.
Yule ameavavava. Ameavavava.
Yupo mtu ninayempenda kutoka moyoni mwangu.
Wewe unamjua nani?
Alafu kwani kuna mwanamke wanaume wengine ndugu yangu?
Shangazi yake, mjombake, bibi yake, kakake, dadake, mjombake. Sasa yule bibi yake, shangazi yake, mjombake, kakake, dadake.
Hebu Ndese bwana, mimi siko tayari kwa tayari.
Ukijumlisha ngapi unapata ngapi? Sifuri. Sasa sifuri weka pale unapata nani? Bibi yake, mjombake, dadake. Ndio pale Ndese.
Basi Mwanaiba huna mahusiano naye.
Nakwenda kumpa hii.
Acha bwana.
Sikia nikwambie. Kama unipendi mimi, basi hautakiwi kuwa na Mwanaiba. Umenielewa? Na kama utakuwa na mahusiano na Mwanaiba, basi kitu nitakachokufanyia hautakuja kunisahau katika maisha yako.
Mama wewe.
Hizi kuni hizi tangia nilivyozianika hazikauki jamani. Niambie, mbona uko juu juu sana? Kuna matatizo gani? Uko toka unakimbizwa?
Macho yangu na moyo wangu vina wasiwasi.
Hayo macho yako umeona nini? Na huo moyo wako una wasiwasi na kitu gani?
Macho yangu yamemuona waziri pamoja na Kichale, na moyo wangu na wasiwasi, kuna kitu anafuatilia.
Salome, wale ni watoto wadogo kwetu, sawa eh? Na hakuna asiyemjua mamangu mimi na Nzizi ni nani katika hiki kijiji, sawa? Hebu ondoa wasiwasi bwana. Vipi chakula ulimpa?
Ndiyo, nimempa.
Sawa. Ondoa wasiwasi. Peleka mtoto. Sawa?
Basi sawa, mimi naondoka.
Sawa, tutakutana baadaye. Lakini nilikuwa nakinga maji rafiki yangu. Sio kama nimekudharau.
Vipi shamba lijaenda?
Shamba na mvua huo?
Si asubuhi jua lilikuwa linawaka jamani.
Muda mwingine unaamka unachoka. Unabidi unatakiwa upumzike.
Haya, vipi mama, jambo au hayupo?
Mama hajambo, ila saizi ametoka, asubuhi alikuwepo. Ametoka ameenda huko kwenye mahangaiko yake.
Ila Ndese rafiki yangu, unachomfanya Mwanaiba sio kitu kizuri. Mapenzi tu ndio anafanya unamtesa mwenzio hivyo.
Kia nikuambie. Kwa hiyo hapa umekuja hapa kufuatilia kuhusu Mwanaiba au umekuja kwa niaba kwangu mimi?
Kwa niaba yako.
Okay. Kwa hiyo huyo Mwanaiba anakuhusu nini? Au unataka kunisaidia kunigia chakula nikampe? Eh?
Ila kumbuka, Mwanaiba ni rafiki yetu, ni mwenzetu. Unachomfanya sio kitu kizuri. Yaani mapenzi tu ndio yanasababisha unamfanya mwenzio kama vile, sio vizuri.
Sio vizuri, si ndio? Kwako wewe alichokifanya ni sahihi sana, si ndio? Salome, sikia. Ukija hapa hiyo kwa niaba ya kwangu na sio kwa ajili yako. Umesikia? Na kama unataka kujua upande wangu wa pili, endelea kugusa simu zangu za simu. Utanitambua mimi ni nani. Kwa hiyo rafiki wa mimi hapana. Sitoweza kabisa. Habari za kunifuatilia sitaki.
Ndese, kwa hiyo amekuwa hayo tena?
Rafiki yangu nimekuuliza tu jamani, au nafanya makosa?
Wewe habari zangu zinakuhusu. Haya basi shoga yangu, kweli. Pyako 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 pyako. Wewe.
Yaani unajua ndugu yangu mimi unanivuruga ubongo wangu. Yaani tumetoka kuacha kwenda shamba, turudi tena nyumbani kufanya nini sasa nyumbani hapa?
Kichale, yaani wewe acha tu, sijui nikwambieje. Yaani nimechanganyikiwa zaidi ya kuchanganyikiwa. Yaani huwezi amini, kwa macho yangu Kichale nimemwona Mwanaiba.
Jama, sasa si ndio? Yaani Mwanaiba unamfahamu mimi? Ah! Yeah, Malole. Mwanaiba si amefariki dunia? Si marehemu yule? Hii kaka ni muongo huyu. Ah! Eh. Uongo umeanza lini wewe?
Kichale, najua ndiyo watu wote hapa kijijini wanafahamu kwamba Mwanaiba amefariki, na hata macho yako pia hayajakuongopea kabisa, yanafahamu kwamba Mwanaiba amefariki. Lakini Kichale, sio hivyo. Mwanaiba yupo sehemu amewekwa msukule, na amewekwa msukule kule porini.
Eh. Jamani. Ya. Hivi waziri, macho yako yanaona kama yangu au yana unatumia hadubini? Hatuonani? Hivi tunaonana? Mbona ndanganya hivyo? Au itakuwa ni mchawi wewe? Huyu mwana akunda mbwai. Akunda mbwai. Yaani wewe ni mchawi kabisa kaka. Jamaa si mchawi huu.
Kichale, kuna muda wa masiara, kuna muda wa utani, lakini kuna muda ni wa kuwa sio wa masiara tena.
Ah! Bwana.
Sasa sikiza Kichale. Okay, nimepata wazo.
Haya, ongea wazo gani? Ongea hilo wazo lako. Ongea.
Nilikuwa naomba mimi na wewe tutoke hapa, twende kule polini tukamchukue Mwanaiba.
Hujanipata. Kama lengo lako na mimi unitoe msukule, hujanipata. Ndio maana tunakonda. Ndio maana hatunenepi. Mwangalie Ndoza alivyokuwa anaposha Ndoza. Anaisha. Amekuwa mlevi mbwa siku Ndoza, anakuwa analewa mpaka anakera Ndoza. Kwa sababu unamloga. Eh, kumbe ndio mambo yako hayo. Leo nimefahamu ukweli. Ndio maana. Ha!
Sasa
Hujanishawishi. Kama wewe ni Kicheche bin Daudi, hujanishawishi, hujanitongoza. Yaani bado hujanishawishi. Yaani ndio mguu wangu mmoja, mguu mbili. Mimi sio mchawi. Ushirikina wangu haupo kabisa, haupo. Yeye jamani, wewe kaka vipi?
simaanishi kwamba ni mshirikina. Wewe unanisaidia mimi ili twende kule polini tukamchukue Mwanaiba.
Eh. Sasa wachukue ndugu zako na ukoo wako, lakini sio Kichale. Kama unataka kunitoa mimi msukule, umenikosa baba, umenikosa. Naondoka jamani. Baki na
Salome, sitaki kuniambia kwamba msukule hujui sehemu gani ulipo.
Ndesi, mimi sijui chochote.
Salome, nikijua kama unanizunguka wewe, nitakufanyia kitu kibaya sana ambacho katika maisha yako hujawahi kufanyiwa.
Sasa mimi nikuzunguke na nini? Wakati la kwako ni la kwangu na la kwangu ni la kwako. Kumbuka tushazunguka shamba lote, hatujamuona.
Sasa cha kushangaza, huyu msukule tumetafuta kila pembe. Na yule msukule mimi nimeufunga, hamna mtu yote anaweza akamtoa msukule. Na msukule kwangu mimi utakuwa umeenda wapi?
Ndesi, yaani sijui hata utakuwa umeenda wapi rafiki yangu. Mimi mwenyewe naumiza akili kama wewe.
Sawa, hili swala twende tukamuulize mama. Yeye atatusaidia.
Basi sawa.
Jamani Mishi, mimi naogopa mwenzenu nyie. Mishi, mimi tena kumsema mtu wa kijiji hichi nimekoma kwa vile vituko nilivyoviona jana, mpaka sasa hivi mimi nashindwa kwenda nyumbani kwetu.
Wiki rafiki yangu, siku zote nimeamini mdomo huponza kinywa, maana kilichotokea hata sielewi. Tulikuwa kisimani, japo sisi kupa porini jamani, na nimeamka nimechoka, nimekoma jamani.
Basi siku nyingine tunatakiwa tujifunze kupitia makosa yetu, tusije tukarudia tena kumsema mtu yoyote, awe mwanamke, sijui mwanaume, sijui mbibi, mama, tukome. Sasa mimi nikafanya kuchambua hii mbegu hapa, kaka yako akija, kama akifanikiwa kunifikisha nyumbani salama, nitaenda kupanda, ila asipofanikiwa basi mimi nitafanyaje? Sasa ndio nishasema wachawi.
Makusha tena.
Usiambiwe tu umelala hapa.
Ndiyo.
Kwa hiyo zile kelele kwa sikia jana usiku nyumbani ndani huo ni nyinyi. Sasa cha kulala. Sasa wewe msumkia mwenzako, unamsukuma mwenzako.
Yaani jana sisi hapa tulikuwepo kule kisimani tunachota, yaani katika kuchota chota maji tukawa tunapiga stori, tukawa tunamsema sema mtu hapo
Nani?
Ndese, kwa sababu yeye anamng'ang'ania mwanamke ambaye hamtaki.
Sasa wewe binti. Hivi mna akili nyinyi?
Mara
Yaani mnakaa kumzungumzia Ndese hapa kijijini. Kweli? Nyinyi mgeni na Ndese au wageni na familia yake na Ndese? Wewe Mishi. Nyinyi wageni na familia yake na Ndese? Yule mtu au watu atakia hata kuongelewa hata kidogo. Nyinyi na kwaje mmekuja mmeanza kupiga story, mmeanza kumteta huyo mtu.
Mungu alianzisha
Nyinyi Ndese haujui familia yake vizuri.
kaka mimi.
Yaani mimi ninapotoka hivi ninavyoongea hivi na wewe hivi, nyinyi hapa naongea nyinyi hapa. Niwaambie ndugu zangu. Tabia ya kukaa kumuongelea mtu sio tabia nzuri. Kae mkijitambue. Tena hasa familia mnaweza kuzungumzia hiyo kama hiyo familia yake na Ndese. Msije kuzungumzia kabisa. Mimi sasa hivi ninapoongea hivi nimetoka kukutana na mama Ndese hapo ndani ya kila siku. Mama yake Ndese tumebishana, nilikuwa namuuliza kifo juu ya kifo cha Mwanaiba. Alichonijibu anajua yeye mwenyewe. Sasa nyinyi mnakaa kumuongelea mama yake Ndese tena hapa.
Kaka bwana, tuachane na hayo, sisi tunakusubiri hapa ili umsindikize kwao.
Wewe usindikiza nyumbani.
Ndio, yaani ukirudisha tu nyumbani, mimi sirudi tena.
Ndio.
Mimi
Ulikuwa usiku wewe muongea, ulikuwa usiku.
nilikuwa sijui
Wale si wanga kabisa wale. Ni vipi nyinyi?
jamani.
Au tu usindikiza nyumbani kwa sababu nisikia. Ah, twende. Twende wenyewe.
Aya, safari njema. Bye.
Ndese rafiki yangu, mi siamini kabisa kama huyu msukule si haupo.
Salome, usichokiamini kitu gani? Msukule shambani haupo, nyumbani haupo, sio bure, kutakuwa kuna mtu ameuchukua.
Ndese, sio kwamba siamini, naamini, ila hapa kijijini hakuna mchawi mwingine zaidi ya mamako na kiangazi. Sasa utakuwa umeenda wapi?
Nitahakikisha msukule unarudi, na msukule ni mali yangu, ni wa kwangu, utarudi tu mikononi mwangu, sawa? Ondoa shaka kwa hilo.
Sawa, nakuamini na ndio maana niko upande wako.
Sawa. Mimi ngoja niende nyumbani nikafanye mazingira nirudishe wewe. Nikuletea zawadi, utaishi nayo, utaongea kisangu.
Haya, sawa, asante. Haya, baadaye. Haya, baadaye.
Ngoja amestawi hiyo.
Hatari. Ngoja nikusaidie ndugu yangu.
Saidia mwana.
Hizi mboga nazo zimestawi hatari.
Yaani Salome. Salome.
Ndugu yangu labda anakuwa hapo katika hali ya furaha sana.
Salome. Furaha niliyokuwa nayo natamani mbingu yote ifunguke, yaani furaha yangu.
Ndese, hebu fikiria basi hata kidogo. Kitu gani sasa hivi tunakitafuta? Usipende kukurupuka.
Salome, sipendi kupoteza furaha yangu. Nakuomba basi nipeleke nikamwone waziri. Waziri ndo furaha yangu.
Haya, shoga yangu tena. Tuondoke kaka, tupeleke mambo ndani kwanza.
Twende ndani.
Mwanaiba, siku zote Waswahili wanasema kwamba Heri kenda shika kuliko kumi nenda rudi. Nimekupata ukiwa katika hali mbaya sana, lakini sina chochote zaidi ya kumshukuru Mungu, kwa maana wanasema aliyekula kala hata kama kaonja. Huu ndio mwanzo mwema wa wewe kurudi tena kwangu. Nilimwomba Mungu mara alfu ela ulela Mwanaiba, ili uweze kurudi tuishi kama zamani. Na ninajiuliza haya yote kwa nini yamekupata Mwanaiba. Najiuliza umewakosea nini walimwengu Mwanaiba. Ndio.
Yangu. Sasa ndio. Nini? Waziri maviazi. Shamba. Mtoto wangu hapa. 1 2 3. Mshono viatu. 8 9 10 nasema marhaba.
Pole sana Mwanaiba.
1 2 3. Babu mshono viatu. Waziri maviazi. Ana tunaonana. Unaona upo na mtoto Mwanaiba. Cheupe mangala, cheupe dawa.
Hivi hicho ndicho kilichokuleta sasa hivi?
Yaani unajua kuna baadhi ya vitu vinachanganya ubongo. Yaani ubongo wangu unachanganyikiwa. Yaani inawezekana vipi mtu kaishi na msukule ndani?
Kichale. Naona umeanza kuharibu kabisa mazungumzo. Nimeshakwambia mara ngapi kuhusu swala lako la kumuita Mwanaiba msukule? Nimeshakwambia huyu Mwanaiba mimi ni mtu ninayempenda. Mimi ni msichana ambaye anaumiza moyo wangu. Unawezaje kumuita msukule wewe?
Yaani siku zote msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Yaani ukimtoa Adamu na Hawa, nafuatia mimi Kichale. Nasema ukweli kabisa mimi kabisa kabisa. Sina ugomvi na mtu. Ni ukweli. Sasa wewe huyu mtoto huyu amevaa nguo zako. Za waziri maviazi hizi. Kazivaa. Hana taasisi hana. Alafu mwenyewe hata wewe uwazi kabisa yani. Uogopi? Una mashaka?
Kichale, kumbe ni hivyo tu. Kuna ubaya gani kama mbuzi wa Bwana Eli atakula shambani kwa Bwana Eli mwenyewe? Mwanaiba ni mtu wangu na pia hizi ni nguo zangu. Sasa Kichale, kuna ubaya gani kama Mwanaiba atavaa nguo zangu mimi waziri?
Sasa nisikufiche. Yaani nisikufiche kabisa, nisikufiche. Mimi nakwenda kumwambia ndo za ukweli wote. Naweka wazi. Ukweli naweka wazi. Namwambia bwana waziri maviazi anaishi na msukule ndani kwake.
Hivi mara ngapi nimeshakwambia kuhusu swala la Ndoza? Ndoza ni mtu ambaye ni lopolopo sana. Ana uwezo wa kutoka hapa kaenda mtaani akapita nyumba hadi nyumba kusambaza hizi habari. Na ndio maana nikakwambia asiambiwe kabisa mpaka hapo Mwanaiba atakaporudi katika hali yake nzuri. Ndipo tutaweza kutoa hizi taarifa kwa watu wengine. Umenielewa Kichale?
Hapana bana, hapana. Yaani usinichanganye ubongo wangu. Yaani kusema mimi kweli unavyonijua mimi Kichale, siwezaki kujishikilia mimi, siwezi mwenzenu, siwezi. Nashindwa, roho yangu ni ndogo. Lazima nikaongee ukweli. Nimwambie bwana 1 2 3, babu mshona viatu. Umesema marahaba, na kwenda kumwambia Ndoza bwana ukweli wote naweka wazi. Msukule? Huyu msukule.
Huyu ni msukule?
Ndio naongea kweli, huyu msukule.
Kichale, huyu ni msukule?
Ndio.
Mara ngapi nimeshakwambia kuhusu kumuita huyu msukule?
Kumbe ndio mambo yako ndio haya. Huyu si msukule shindani.
Wewe.
Ah, jamani jamani, msukule na shindani.
Alafu hey.
Msukule hiyo.
Mbavu. Sasa ole wako siku nyingine tena uje na ujinga kama huo hapa. Mwanaiba, pole sana mpenzi.
Taki kuja.
Sisi tutafanyaje? Itabidi tu tupambane.
Salome. Hapana. Naishiwa nguvu Salome. Salome. Hili swala ni zito. Inabidi tuwafikishie wakubwa. La sivyo tunaenda kuomboka.
Basi sawa, tufanye hivyo tusichelewe.
Sawa.
Sawa.
Unajua ndugu yangu Ndoza, toka tumefika hapa machungwa umeshika tu mkononi. Tugawane tule hayo.
Haya machungwa nampelekea mdogo wangu Mishi. Nishakwambia toka muda tu.
Hiyo ni roho mbaya, roho ya hivi korosho. Nakwambia. Alafu sio maisha.
Wewe tena.
Jamaa. Sasa si ndio?
Wewe Kichale, si nimeshakukataza kukanyaga hapa?
Sija kanyaga, nimekaa tu mimi. Ila huyu ameniponza.
Mimi tena.
Kumbe nani?
Wewe mimi.
Yaani bwana waziri, Ndoza ni mnafiki. Amenipa umbea mkubwa sana. Eti waziri ndani ana msukule anaishi naye mwanaiba ndani. Amesema huyu.
Kichale, Kichale, Kichale. Kichale, Kichale. Kichale wewe ndio umekuja kunitoa mimi nyumbani.
Mimi.
Sikiza, hivi kichwani kuna kichwani kina akili kabisa kichwani? Waziri. Huyu kwa kichwani huko kichwani ni kichwani ni mburula huyu rafiki yangu. Wewe umenitoa mimi nyumbani, wewe umenitoa mimi wapi?
Mimi.
Umeniambia kwamba bwana waziri ndani mwanaiba tena. Ndani.
Mwanaiba? Kumbe ndio pomo.
Ndio nimesema.
Ni kweli? Uongo. Miaka uongo.
Sikiliza, ngoja, sikiliza.
Wewe.
Waziri.
Wewe tulia. Wewe.
Wewe sikuniambia mimi wewe.
Hapo wewe nishakwambia hizo habari za msukule usizilete hapa.
Chale. Kichale. Wewe ndio umeniambia.
Ni kweli? Mimi ndio nimeongea, mimi si mimi hapa. Si nilikuwa nimeombea wangu eh.
Umeniambia kwamba kuna nani ndani?
Eh, umeniambia kuwa mwanaiba hapa ndani.
Mimi nimekwambia wewe.
Eh, nani?
Wewe ndio umeniambia mimi.
Mimi si nimekwambia.
Wasikilizeni. Sikilizeni.
Huyu.
Mmekuja hapa tuongee vizuri au mmekuja kuleta masiara?
Sasa waziri.
Mwambie, wewe mwambie, mpe vidonge vyake.
Mimi nikuulize swali.
Mpe.
Swali moja unijibu kwa makini kabisa. Wewe una nguvu gani za kumtibu Mwanaiba? Yaani uganga huo wa kumtibu Mwanaiba umepata lini? Tunakaa miaka yote shambani, tunalima wote shambani, wote tunalima shambani, tunashinda shambani, tunashinda huko wapi? Zaidi ya miaka 10 tumeishi na wewe.
Njoo kufute, njoo kufute, njoo kufute.
Wewe uganga huo Mwanaiba umepata lini?
Ndoza, naomba nikukate kauli. Sawa. Unajua kuna muda wa masiara, alafu kuna muda sio wa masiara. Namaanisha hapa kila namna pale. Si unanielewa? Ndoza, wewe una akili zaidi ya huyu kichwa.
Sana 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 sana.
Naomba nitegeze. Ama kweli mkichanganya kitu.
Kwa nini unaongea? Yaani kwa nini unaongea?
Aliyokuambia Kichale ni kweli.
Sasa. Kweli?
Lakini ninaomba utege sikio huyu Ndoza. Sikufahamu.